Mnanisikia? Siasa hii ya makelele mimi sitaki. Tunaelewana? Hii siasa makelele ni siasa mbaya. Nyinyi vijana nataka niwaambie.
Naam, karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka ndani ya ODM. Party leader wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga pamoja na mwenyekiti wake Gladys Wanga sasa hivi wapo taabani kwa sababu tofauti na mgawanyiko zaidi unaendelea kushuhudiwa ndani ya ODM. Ule mgawanyiko wa Sifuna na wenzake kutoka kwenye upande wa Linda Ground haujatosha bado, mambo bado yanakuja kutokea ndani ya ODM, na kadri inavyoendelea kugawanyika ndio inaendelea kupoteza umoja, ndio inaendelea kupoteza nguvu. Watakaa aje chini na meza moja na William Samoei Ruto waweze kupanga vile ambavyo watashirikiana kufanya kazi kwa pamoja ama kusapotiana kwenye uchaguzi ujao endapo wataendelea kuwa na mgawanyiko. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na ripoti ambazo tunaendelea kuzipata sasa hivi kutoka kule Luo Nyanza kuhusiana na uchaguzi ujao mwaka wa 2027, ningependa kuomba mweze kulike hii video na pia mweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo mko wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027, William Samoei Ruto anaendelea kufanya juu chini ili kuhakikisha kwamba anaingia pale Luo Nyanza, anapata kura na kura ambazo zitamwezesha yeye kuwa rais hapa nchini Kenya. Lakini kando na hiki kiti cha urais, watazamaji wangu, sasa UDA inataka kuingia Mlima Kenya iweze kung'ang'ania viti vya kisiasa vingine kama MCA, mbunge, seneta, women rep pamoja na gavana. Lakini je, wataruhusiwa kule Luo Nyanza ambazo ni ngome za ODM? Kuna wale ambao wanakaribisha hilo jambo, hawataki mambo ya zoning. Lakini sasa kuna wale viongozi kama Gladys Wanga ambao wanaendelea kutetea mambo ya zoning, wanasema ya kwamba kule Luo Nyanza ni eneo la ODM na kwa hivyo UDA haina nafasi kabisa kukaribishwa maeneo kama Homa Bay County. Pia vile vile mbunge Kaluma, watazamaji wangu, anaendelea kushikilia kauli ya kwamba zoning lazima iendelee kuwa pale. Kwa nini ambacho watazamaji wangu wanakiogopa, hawataki kukaribisha vyama vingine vya kisiasa kama vile UDA, DCP na chama chochote ambacho kiko na candidate kiweze kushiriki kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027? Sasa hizi tofauti, watazamaji wangu, zinazidi kuvunja broad based government, zinazidi kuleta mgawanyiko pale ndani ya ODM, na mwisho wa siku sijui William Samoei Ruto atakuja kukaa chini na nani ili aweze kupanga mambo ya coalition, kwa sababu ni wachache ambao watakuja kubaki ndani ya ODM, ni wachache ambao watakuja kukaa chini na William Samoei Ruto. Vile ambavyo hali inaendelea kushuhudiwa sasa hivi, viongozi wa ODM kutoka kule Luo Nyanza wao wanataka kulinda nafasi zao kuliko vile ambavyo wanataka William Samoei Ruto akuwe rais hapa nchini Kenya. Kuendelea kufanya William Samoei Ruto, kuendelea kufanya kazi na William Samoei Ruto kupitia kwa broad based government, hii ina maana ya kwamba watakuwa wanakaribisha UDA kule upande wa Luo Nyanza, lakini hawataki UDA ing'ang'anie viti vingine. Kile ambacho wana support ni urais peke yake, viti vingine waachie ground, waachie wananchi wenyewe wachague viongozi wao, bali sio vyama vingine vya kisiasa vikuja pale kuanza kuleta competition. Hiyo competition ndio kina Gladys Wanga, watazamaji wangu, hawataki. Kipindi hiki hakuna cha kushikwa mkono na kupewa direct ticket. Baba Raila Amolo Odinga ndio amelea hizi kura za Luo Nyanza, na sasa unaona madhara yake yameanza kuonekana. Wamekuwa zoned kwa kipindi kirefu, na sasa unaona UDA imekuja kupinga mambo ya zoning. Hacha kila candidate hapa nchini Kenya aingie mahali popote pale na chama chochote kile aweze kugombania kiti cha kisiasa. Hebu sikiza ujumbe, mtazamaji wangu, kutoka kwa baadhi ya viongozi wa UDA wakiendelea kusema ya kwamba kama wataendelea kufanya kazi na ODM ni lazima mambo ya zoning yaondolewe. Hakuna mambo ya kuwa ni chama kimoja ambacho kitakuwa kinatawala kwenye eneo moja kama kule Luo Nyanza, vile ambavyo kina Gladys Wanga, kina Kaluma wanaendelea kutetea mpaka Ruth Odinga, watazamaji wangu, wanasema ya kwamba zile ni ngome za ODM na kwa hivyo watazilinda. Hii ina maana gani, watazamaji wangu? Ina maana ya kwamba ODM inataka kubaki peke yake bila kupata ile kinyang'anyiro. Hawataki competition nyingine kutoka kwa UDA. Wanaogopa UDA huenda ikanyakua zile nafasi zao. Kabla sijawekea video, watazamaji wangu, nawakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Na lengo letu kama UDA ni moja. Lengo letu kama UDA ni moja, ni kuhakikisha kwamba Mombasa hii kuanzia rais kuja gavana Kuja mbunge, kuja women rep, kuja seneta, kuja MCA, wote hao wamevaa nini? Wamevaa njano. Wote wawe ni wanachama wa UDA. Na mengi yamezungumzwa hapa. Mheshimiwa Hassan Sarai amezungumza mambo ya zoning na akapinga. Mheshimiwa Deputy Party Leader UDA akasimama akapinga mambo ya zoning. Mheshimiwa Waziri Mvurya naye akasimama akapinga mambo ya zoning. Mimi nataka niwaulize ama niwaambie hivi wakazi wa Mombasa, wangapi wanasema twende mambo ya zoning? Ni wangapi wanaunga mkono zoning? Ni wangapi wanapinga kwa moyo wao wote mambo ya zoning? Basi ujumbe tutaufikisha. Lakini nataka niwaambie hivi wakazi wa Mombasa, kila kitu kina enzi yake. Kila kitu kina nini? Kina enzi yake. Hapa Mombasa kulikuwa na chama cha KANU, kilivuma hakikuvuma? Kilivuma hakikuvuma? Kulikuwa na Jubilee, ilivuma haikuvuma? Kila chama kina enzi yake. Hapo Mombasa, hapo Pwani kuna enzi chama ya ODM ilivuma sana, lakini enzi ile imepita. Ni sawa? Enzi ile imepita. Sasa enzi hii ni enzi ya chama cha UDA ivume. Ni sawa? Hii enzi hii ni enzi ya chama cha UDA ivume. Vile vyama vingine vilikuwa na enzi zao na enzi zao zimekwisha. It is now the other parties have faced their sunsets. It is time for the sunrise.
Na mtazamaji, sasa kibarua kiko kwa Oburu Odinga pamoja na Gladys Wanga na wale leaders wengine kutoka kwenye upande wa ODM, vile ambavyo watakaa chini wapange kama wanataka kufanya kazi na William Samoei Ruto. Je, haya mambo ya zoning yatakubalika kweli? Kwa sababu mahali UDA inaelekea na mahali ODM nayo imeanza kuelekea, inaonyeshana ya kwamba hakuna mahali hawa viongozi watakuja kupatana. Kupatana inamaanisha ya kwamba kule Luo Nyanza sasa nafasi ziweze kufunguliwa, mambo ya zoning yaweze kuondolewa. Lakini hao viongozi wa kutoka kule Luo Nyanza, watazamaji wangu, hawataki mambo kama hayo. Wanataka kule Luo Nyanza kuendelee kuwekewa zoning zikuwe ni ngome za ODM peke yake. Sijui kuna maoni gani mtazamaji wangu kuhusiana na hizi vuta ni kuvute ambazo zimeanza kuingia ndani ya broad based government ama ndani ya hii coalition ya ODM pamoja na UDA, vile ambavyo kila upande unazidi kuvuta kwa upande wake. UDA inataka kuingia ground kule Luo Nyanza iweze kugombania viti vyovyote vile, iwe ni MCA mpaka kiti cha ugavana, lakini nao pale ground hawataki hiyo competition kwa sababu wanajua hiyo competition ikikuja huenda wakashindwa na chama cha ODM kitakuwa kimeisha nguvu. Wanataka kutetea hiki chama kisije kikaanguka, kwa sababu mahali inaelekea wanaona hiki chama huenda kikaanguka endapo vyama vingine vikubwa kama UDA vitaruhusiwa viingie pale ground. ODM wanasema wanataka power, wanataka 50% share, lakini hawawezi kutaka hii 50% share kama bado wanawaekea viongozi wa UDA vikwazo. Wanasema hawataki UDA pale ground. Sasa hii 50% share wataipata namna gani? Hebu niachie maoni yako hapo mtazamaji wangu kuhusiana na vile ambavyo ODM na UDA sasa hivi wameanza kutofautiana kuhusiana na mambo ya zoning. Je, wewe unakubali kuendelea kuwekwa zoning maeneo kama kule Luo Nyanza, ama mambo ya zoning yanastahili kuondolewa, kila chama kiingie mahali popote hapa nchini Kenya na kuweza kugombania kiti cha kisiasa? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea vipunde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.